Ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe, like, comment na share YouTube channel yetu Yammy Yami TZ.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa Yammy Yami kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli yao hii ya leo. Hongereni sana. Niwaahidi kuwa nimepokea, ninathamini na nitatunza heshima hii mlionipa. Ninafanya hivyo kwa sababu na mimi ninawafahamu. Ninawajua ni watu ambao kwa kawaida mmekuwa mkitenda mema zaidi kwa wananchi wenzetu. Na leo hii kujitokeza kwao kwa wingi wananchi hawa ni sababu na ishara ya kwamba kweli bidhaa zenu na huduma zenu ni nzuri kwao. Ni matumaini yangu kuwa mutaendeleza msingi huo wa kuhakikisha kwamba bidhaa zenu zinabaki katika ubora ule ule au kuzidi, ili hatimaye wateja wenu waweze kufanya vizuri zaidi. Na mimi niliitikia wito wenu mbali na sababu nyingine, lakini pia nimeona nyinyi watu wa Yammy Yami mumekuwa karibu sana na jamii ya wananchi mnao wahudumia. Nimeliona hili kwa vitendo kwa sababu ziko shughuli mbalimbali mimi mwenyewe nimealikwa. Nyinyi mlijitolea kuja kutoa mchango kwa jamii tena bure. Hongereni sana. Muna wajali, muna wathamini, na ndiyo maana kila fursa ya faida inapopatikana umekuwa mkiwafikishia sadaka ya faida hiyo. Nimeambiwa kwamba kuna changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni ile ya upatikanaji wa bidhaa kwa wakati, ambayo hasa inapelekea wakati wa kuingiza mizigo bandarini kunakuwa wakati mwingine kuna ucheleweshaji fulani. Jambo hili lilikuwa la muda mrefu, lakini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifanya jitihada za makusudi za kuweza kuweka utaratibu maalum, kwa sababu tutake tusitake, ni ukweli usiopingika kuwa bandari tulionayo leo haitoshelezi ukubwa wa biashara tulionayo sasa. Huo ndio ukweli. Ile business volume ya Zanzibar imekuwa kubwa, lakini bandari iko vile vile. Kwa hiyo serikali ikaona ipo haja ya kulitazama jambo hilo na kubaini ni nini chanzo cha changamoto hiyo. Katika hatua za awali, mambo mawili yalifanywa na serikali yetu. Jambo la kwanza, kulikuwa kuna uhafifu wa vifaa vya kushushia mizigo pale bandarini, ambao ulikuwa unakwenda sambamba na ufinyu wa maeneo ya kuhifadhia makontena katika eneo la bandari. Kwa hiyo serikali iliridhia shirika la bandari kutumia maeneo ya nje ya eneo la bandari ili waweze kuhifadhi makontena, hasa yale yasiyo na bidhaa nje ya bandari. Hilo likawa limepunguza kidogo tatizo la ufinyu wa eneo. Lakini na tatizo la pili la kuchelewa kushushwa mizigo katika eneo la bandarini, hatua za dharura zilizochukuliwa na serikali ni kuongeza muda wa kushusha mizigo bandarini. Badala ya masaa 9 au 8 kwa siku, serikali ikaamua kwamba mizigo itashushwa kwa masaa 24. Kwa hiyo kwa sasa serikali inashusha bidhaa bandarini kwa masaa 24 ili kupunguza muda wa watu kuendelea kusubiri mizigo yao pale bandarini. Lakini pamoja na jitihada hiyo, bado eneo la bandari halijatosha. Ndiyo maana katika mikakati iliyopo ya serikali ni kuhakikisha kwamba kunajengwa bandari mpya kubwa itakayoweza kukidhi haja ya kuweza kushusha mizigo ya kutosha. Kwa hiyo bandari inayokusudiwa kujengwa ina uwezo zaidi ya mara 3 ya bandari iliyopo leo. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba kuna tatizo la kodi ndogo ndogo, pengine sio za msingi.
Na tatizo hili linapelekea pengine wakati mwingine bidhaa hizi muhimu zenye kugusa maisha ya kawaida hasa ya ndugu zetu wa kike na watoto wetu zinakuwa zinaongezeka bei. Siwezi kulisemea moja kwa moja kwa sababu pengine wakati wake bado na sina mamlaka hayo, lakini nachoweza kukisema ni kwamba ninavyoamini katika mtazamo mpya uliopo wa kuitazama sekta ya biashara, basi suala la kodi zisizo na msingi kama ambavyo kwa mwaka huu zimeweza kuondoshwa kwenye tozo mbalimbali za serikali za mitaa, basi na huku kwenye bidhaa za msingi zina nafasi kubwa ya kuondoshwa. Mimi niwaahidi tu, kwa vile ni mtumishi wa umma, niko serikalini, nitachukua changamoto yenu hiyo, nitawasilisha kwenye mamlaka husika ili iweze kufanyiwa kazi. Na ninaamini changamoto hii sio ya kwenu peke yenu. Wafanya biashara wengi wanazo changamoto za namna hii. Yammy Yami oye! Eneo la pili la changamoto mlilolieleza ni swala la copyright au haki miliki. Yoyote anayenakili bidhaa yenu, yoyote, ninasema hivi hadharani kwa sababu watu wote wanaona, huyo mtu ni haramia sawa na haramia mwingine yoyote, kwa sababu anatumia nembo au brand name ya mtu mwingine kwa faida yake, kwa sababu anajua pengine Yammy Yami mnajulikana sana maeneo mengi, bidhaa zenu nzuri. Kwa sasa na yeye anafanyaje? Apenye hapo hapo kwa ajili ya kuuza bidhaa zake. Mimi nisaidieni kitu kimoja tu, kama mnaweza kumjua walau mmoja au wawili, pamoja na kuwa hili ni jukumu la mamlaka husika, na mimi mkoa wangu uko kusini, sina hakika huyo anaye nakili ananakili mkoa gani, ila niko tayari kuwasaidia tumkamate na tuweze kumshtaki. Kwa hiyo haya sisi kama serikali kwa upande wetu niwashukuru sana kwa kazi yenu kubwa mnayoifanya, lakini pia niwapongeze kwa kuweza kutoa ajira nyingi. Nimeambiwa zaidi ya watu 200 wameweza kuajiriwa kupitia utaratibu wa biashara yenu ya Yammy Yami. Kwetu ni fursa kama wananchi, lakini pia kama taifa. Lakini pia niwasihi sana, endeleeni kuwa walipa kodi wazuri. Mkilipa kodi vizuri, mnaiwezesha serikali iweze kufanya mambo makubwa zaidi. Kwenye watu 200 mliowaajiri moja kwa moja, nyuma yao kunaweza kukawa kuna watu zaidi ya 3,000 wananufaika kupitia Yammy Yami. Hilo naamini, kwa sababu siku zote unapomwajiri mmoja, yeye ana familia huko nyuma yake. Hiyo familia inamtegemea yeye apate mshahara kutoka Yammy Yami. Kwa hiyo nina matumaini kuwa mchango wenu kwenye jamii yetu ni mkubwa sana. Yammy Yami oye!